Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na GIGYMONEY pamoja na mchezaji wa Man City, Manchester City, namzungumzia Haaland. Naona GIGYMONEY sasa ameamua naye kuvutiwa na huyo mchezaji. Kipindi cha nyuma baada ya kombe la dunia mwaka jana, picha ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni picha ya Kylian MBAPPE. Tukamwona HAMISA MOBETTO akawa anasema kwamba yule mwanaume anampenda kwelikweli, lakini pia Juma Lokole akasema kwamba huyu ni mtu wangu. Watu wakawa wanamgombania kijana wa watu. Lakini sasa hivi kijana ambaye anafanya vizuri kwenye mpira si mwingine akichezea ligi ya EPL ni Haaland. Haaland kiukweli kwa sasa ni kijana ambaye anakimbiza kwa wale wapenzi wa mpira. Wapenzi wa mpira watakuwa na wafuatiliaji, lakini kama ni mfuatiliaji tu wa udaku mwingine mwingine, basi mambo ya mpira tunaweka pembeni. Lakini sasa tunaletea udaku kwamba GIGYMONEY kavutiwa na huyu kijana, na Steve anakuambia huyu ndio mume wake, na GIGYMONEY anakuambia atafanya juu chini huyu mwanaume aweze kumpata. Na ameweza kumpost kwenye page yake ya Instagram kwenye story akimuita mme wangu nakupenda sana, mme wangu nakupenda sana, na ameposti rekodi ambazo ameweza kuziweka huyu Haaland mchezaji wa Manchester City. Baada ya siku ya juzi kwa ni UEFA aliweza kufunga goli 5 na akawa ameweka rekodi yake kuwa na kuweza kufikisha magoli 30 kwa muda mfupi. Ni mchezaji pia kijana ambaye amefikisha magoli 30 kwenye UEFA Champions League mapema sana. Alafu pia ni mfungaji wa muda wote kwenye msimu mmoja akiwa na magoli 39. Kwa hiyo manake kwa EPL, lakini sio kwa single season ya akiwa na magoli 39 amefanya vizuri. Kwa hiyo mwanadada GIGYMONEY ameweza kuvutiwa naye na kusema kwamba nampenda sana mume wangu, na akasema kwamba jamani, huyu ni shemeji yenu kuanzia leo, naombeni mjue huyu ni shemeji yenu. Sasa watu wakasema kwamba he, GIGYMONEY tena na mpira wapi na wapi, huyu amemjulia wapi? Lakini GIGYMONEY pia sasa hivi ni balozi wa kampuni ya kubetisha, ndio maana anafuatilia mpira, anajua vitu kama hivi, ndio maana amemjua na Haaland, anamposti na kumuita shemeji yetu. Kwa tuendelee kumshabikia kama shemeji yetu. Akiwa anafunga mshikaji tujue kwamba huyu hapa anafunga ni shemeji yetu. Na GIGYMONEY anakuambia atafanya juu chini aweze kumpata. Kina Tana, sorry, kina HAMISA wanakuwa na edit tu kwamba wao wanampenda Kylian MBAPPE, lakini hajawahi kufanya chochote wala kuonyesha nia yoyote ya kukutana na MBAPPE. Lakini huyu hapa anakuambia atafanya juu chini akutane na huyu mwamba. Huyu anasema kwamba Gigi dishi lake la kichwa limeyumba, hata sishangae akiandika hayo. Wala hawezi kumpata huyu mchezaji. Hawa wanapendwa na mastaa wakubwa duniani, halafu pia wanakuwa na pisi zao ambazo zimenyoka. Sio wewe GIGYMONEY, akili ambayo akili yako unajua pisi imepinda, muda wote unamtukana mtoto wa watu ya nini? Wasi kwamba anaonekana ana dash dash nzuri, ana maumbile mazuri sana GIGYMONEY. Nimeangalia tu hapo ilivyo tuna. Ise, watu wana mambo hadi akili imesimama. Wasema kwamba wameanza kufanana jamani. Wasema niko pale nimekaa, GIGYMONEY ashindwi kumchukua mwanaume, maana akili yake anaweza katuma DM alafu ukashangaa kweli kampata. Wasema kwisha habari kabisa, GIGYMONEY kashaingia tayari Uingereza. Wasema mbona mapema sana jamani, mbona mnatushtua, ndo kwanza mwaka una robo, tumeingia robo, halafu mtu anakuja anakuambia anamtaka Haaland. Wapi na wapi jamani? Wasema tuko na new gospel kushinda Nairobi Gospel jamani, karibuni. Okay, hawa ni wadaku wanatangaza peji zao za udaku. Sawa, haina shida. Sisi kazi yetu ni kuangalia udaku, lazima tuishi na nyie wadaku. Wasema kwamba haya unataka wantulefu mimi chinchemi. Si ni kinini hiki jamani, eti wanataka ntulefu, kwa unataka watu warefu mimi chichemi. Wasema kwa maumbile hayo ya kwako GIGYMONEY ambayo yamejaa UTI sugu, naomba ukanywe kwanza azma ndio ufikirie mchezaji kama huyu. Lakini usifikiri wachezaji kama hawa ni kuwapata tu kirahisi kama unavyofikiria unavyowapata wanaume wa kibongo. Utachelewa sana dada yangu. Sasa wanawake wa siku hizi ulivyojinanua mpaka unaboa kwa kweli.
Gigi Money unatuponza sisi jamani. Ulivyokaa tu hapo mimi akili yangu imeshahama. Yaani nafikiria vitu vingine kabisa. Yaani akili imehama kabisa totally. Wasema da Gigi nyanya, da, Gigi nyanya antena imekatika. Anajua huyo ni dogo wa Kraus. Huyo ni wa kimataifa Gigi. Kumpata huyo inakuhitaji uchukue miaka 15 mpaka 19 ukimwa approach, ukimtongoza, lakini kumpata pia inategemeana wewe ni nani. Si kirahisi tu unaweza kumpata huyo mwanaume. Wasema Gigi amefundishwa na nani mambo ya mpira siku hizi? Mbona ameshakuwa mjuaji sana? Hapana, siku hizi Gigi ni ambassador wa kampuni ya kubeti, so lazima afuatilie vitu ambavyo anavifanya, ndio maana anaongelea mambo ya ball siku hizi. Wasema kwamba hizo UTI ukampe mzungu ili ashindwe kucheza mpira vizuri. Hebu mwache mchezaji wetu. Sisi watu wa Man City tutakupeleka polisi Gigi Money. Tunaomba utuache kabisa na mchezaji wetu Haaland Magol. Wasema Gigi acha kabisa, hiyo ni habari nyingine. Huwezi kumpata mwanaume hata kama ungekuwa sali usiku na mchana. Wasema huyo ameanza kushabikia mpira lini? Anajua hata Haaland katokea wapi? Wasema kwamba dishi limeshayumba ndo maana anaandika hayo yote. Gigi Money mwacheni. Wasema kwamba sahihi kabisa, yani mwanamke akili zake huwa sizielewagi kabisa. Lakini ndio hivyo, mnaweza mkasema hivyo ikawezekana akampata kweli. Kwani shilingi ngapi jamaa? Inawezekana. Unajua kila kitu ukifanya kwa imani inawezekana ikawa na ukafanikiwa kumpata mtu ambaye unamtaka. Huwa sishangai kabisa mimi, huwa naona tu ni kawaida. Mnaweza kumwona Gigi, oh Gigi huwezi, Gigi huwezi, halafu ikatokea na akaweza na akampata kabisa akawa naye. Si ajabu, ni issue ya kawaida sana kwa kweli. Sishangai. Unaweza kwamba anyway, kwa kwanza leo tumuite shemeji yetu, si ndio? Hayongela bana, shemeji kwenye ubora wake. Tunakuomba shemeji uje Tanzania uchukue vijana wengine huko na vipaji vya kuimba. Njoo, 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 tunakuita. Gigi, ukimpata huyu mimi namtongoza Selena Gomez. Ukimpata huyu mwanaume mimi namtongoza Selena Gomez na atakuwa mke wangu. Kwa hiyo wanawake anaambia kwamba endapo Gigi atafanikiwa kumpata huyu mwanaume huyu Haaland, basi yeye atamtongoza Selena Gomez na atahakikisha anakuwa wa kwake. Maana yake anaamini kabisa Gigi Money hawezi kumpata huyu mwanaume hata siku na moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi hayo yaani kwa subscribe kitokea kama kingine unagusa mara moja, maana yake mnakuwa turn on notification, kila kupostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kupata taarifa zote daily. Tuna baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.